Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye upande wa biashara tutaungana naye Miriam Laponi, kwenye michezo tutakuwa naye Mohamed Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi auagiza mfuko wa barabara kuzifanyia ukarabati barabara. Wakuu wa mikoa na wilaya wakumbushwa kuhakikisha utaratibu wa usambazaji mbolea za ruzuku unazingatiwa. Na katika habari za kimataifa, jeshi la Marekani la waua wapiganaji wawili wa IS nchini Syria.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameuagiza mfuko wa barabara kuzifanyia ukarabati barabara mpya zote mara tu zitakapopata hitilafu kwa kuzitengeneza na kuzipaka rangi ili kuzirejesha kwenye ubora wake. Taarifa na Recho Chacha.
Akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa barabara ya kilomita 6.5 inayotoka uwanja wa ndege wilaya ya Magharibi B hadi Mnazi Mmoja wilaya ya Mjini mkoa wa Mjini Magharibi, Rais Dr. Mwinyi ameiasa jamii kutozitumia njia za wapita kwa miguu kinyume cha makusudio yaliyowekwa na serikali, kwani kufanya hivyo ni kosa la matumizi ya barabara hizo. Amesema ni kosa pia kwa wenye vyombo vya moto ikiwemo magari kuzitumia barabara za watembea kwa miguu kwa maegesho ya vyombo vyao ama shughuli nyingine za kijamii. Aidha, amesema uzinduzi wa barabara hiyo unakamilisha kilomita 109 za barabara zote za mjini ambazo serikali iliahidi kuzijenga kwa sababu nyingi zilichakaa sanjari na kujengwa flyover awamu ya kwanza ya Mwanakwerekwe.
Kujenga ni swala moja, lakini kutunza ni muhimu zaidi. Napenda kusema kwamba njia za kutembea za watembea wa miguu tulizozijenga, madhumuni yake ni watembee watu kwa miguu, au watu wamegeuza ndio maegesho. Unafanya shughuli zako dukani, umeweka gari yako katika njia ya wapita kwa miguu. Hii haiwezi kuwa hivyo, tusivumilie swala hili. Lakini vile vile ningependa mfuko wa barabara utumike vizuri katika kuhakikisha hii maintenance, tunasema preventive maintenance. Tusije tukakuta kwamba rangi hizi zinazopigwa baada ya muda zimeshachakaa, tunangoja mpaka barabara ijengwe upya. Maana ya maintenance ni kwamba njia ibaki kama mpya kila siku. Panapogongwa mti wa taa ukarekebishwa, panapofifia rangi kapigwe tena, pale ambapo pamechimbika kidogo pakazibwe, pale ambapo madereva wetu wamegonga katika hivi viguzo vya pembeni hivi parekebishwe mara moja, isiwe shagonga basi kila mtu unapita, kila mtu anaona hii si kazi yake, hii hatutojitendea haki. Kwa hivyo ningependa nikumbushe hili, lazima tufanye maintenance katika njia zetu hizi kila wakati.
Katika hatua nyingine, ameridhia maombi ya wananchi wa kisiwa cha Tumbatu mkoa wa Kaskazini Unguja ya kuwekewa taa za barabarani kwenye ujenzi wa barabara yao ya kwanza inayojengwa kisiwani humo kwa nguvu za serikali. Dr. Mwinyi ameagiza barabara mpya zote na kila zitakazojengwa upya lazima ziwekewe taa za barabarani ili kung'arisha haiba ya mji kulingana na ubora wa barabara hizo.
Lazima mji uwe mzuri, uwe msafi. Kwa hivyo tutafanya program maalum ya kuhakikisha kwamba kila pembeni mwa barabara mpya hizi kwanza kunapatikana taa. Hatuwezi kuwa na njia mpya lakini kiza kitupu, lazima tupate taa. Kwa hivyo lile ombi lililotolewa kutoka Tumbatu kule, isiwe Tumbatu tu, hizi barabara za mjini hapa za ndani zote tuziwekee taa za pembeni. Lakini na kule Tumbatu kuanzia sasa tusijenge barabara yoyote bila ya taa za barabarani. Kama tunajenga barabara ya kutoka Tunguu mpaka Makunduchi ina taa za barabarani, kwa nini hizi barabara ndogo zitushinde kufanya hivi? Kwa hivyo ningependa niseme kwamba sasa hivi barabara zetu ziendane na mazingira ya pembeni mwa barabara. Tuwe tuna majengo mazuri, wakazi wahamasishwe. Wakati mwingine wala sio swala la kusema tu serikali ifanye. Kila mwenye duka aambiwe mbele yake, mbele ya duka lake kuwe kuna usafi. Hawatupinga, wanapenda usafi. Kinachohitajika ni kuhamasisha tu.
Asante sana Recho Chacha na taarifa hiyo.
Watanzania wametakiwa kuunga mkono juhudi za Rais Dr. Samia katika kusaidia makundi ya watu wenye uhitaji ikiwemo watoto yatima, kwa kuwa nao ni sehemu ya jamii na wanahitaji kufurahia maisha hususan nyakati za sikukuu. Tuungane na Nancy Ibrahim kwa taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila alipotembelea na kuwasilisha misaada iliyotolewa na Rais Dr. Samia kwa ajili ya kituo cha kulea watoto yatima cha Umra Orphanage Center kilichopo Magomeni Mikumi wilayani Kinondoni, ambapo amesema rais anatambua uwepo wa makundi yote ndani ya jamii. Aidha, Chalamila amewahimiza wadau kuunga mkono juhudi hizo za rais, huku akiwataka wazazi na walezi kuacha tabia ya kuwatelekeza watoto.
Wale wote ambao mnawalea watoto wetu hawa hapa ndani, wapo watoto wasio na baba ila wana mama, wapo watoto wasio na mama ila wana baba, na wapo watoto ambao hawana baba wala wana mama, na wapo watoto hapa wana baba wana mama, lakini ni afadhali, lakini wamekuwa ni mayatima. Baba ametelekeza na mama ametelekeza. Hii mnayoiona zawadi hapa zinatolewa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yupo mtu anaweza akasema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulitegemea awe na malori 9, malori 10, kwa sababu ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saadi Mtambule ameahidi kuendelea kuyafikia makundi mbalimbali ya watoto wenye uhitaji ikiwemo vituo vya kulea watoto ili kuwasaidia, huku akisisitiza wadau kuunga mkono juhudi hizo. Aidha, amesema upo uwezekano wa makundi hayo ya watoto wenye uhitaji kupitia changamoto ya ukatili wa kijinsia, hivyo ni muhimu kuendelea kuwatambua na kuwasaidia ili kuwaepusha na vitendo viovu.
Kuwahudumia makundi hayo mbalimbali, hususan hawa wenzetu ambao wenye uhitaji, ambapo pengine pasipo kujitoa basi maisha yao yanaweza kuwa magumu sana, na pengine wanaweza wasiweze kuendelea na maisha kwa sababu ya shida na tabu mbalimbali ambazo wasiposaidiwa na vituo hivi, mkono wa serikali hapa wa huruma usipowasogelea, basi wanaweza wakapata shida. Na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, sisi wilaya ya Kinondoni tutaendelea kuwa karibu na vituo hivi, tutaendelea kuwa karibu na watu na hasa watoto wenye uhitaji mbalimbali, watoto yatima na watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali, kwa sababu tunajua tusipokuwa nao karibu, maana yake shida wanazoweza kuzipata ni nyingi: wabakaji, walawiti, wanyanyasaji wa aina mbalimbali, ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto.
Asante sana Nancy Ibrahim na taarifa hiyo. Kufuatia kukithiri kwa matukio ya mauaji ndani ya mkoa wa Njombe, wadau mbalimbali wa kupinga masuala ya ukatili wakiwemo mashujaa wa kupinga vitendo vya ukatili SMAUJATA wameibuka na kukemea vitendo hivyo, huku wakimpongeza mkuu wa mkoa kwa kuwa kinara wa kupinga matukio ya ukatili. Tuungane na Ibrahim Mlele kutoka Njombe.
Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Njombe mapema leo, mkurugenzi wa uenezi, vijana na michezo wa Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Taifa kupitia SMAUJATA Johnson Mgimba amesema kuwa kama muungano wa kupinga ukatili hapa nchini wana wajibu wa kupinga masuala ya ukatili na mauaji, ambapo amesema kuwa matukio hayo ya ukatili yanapaswa kupingwa vikali, huku akimpongeza mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka kwa kupinga ukatili ndani ya mkoa huo.
Lakini sisi SMAUJATA tumeona tuyaseme haya. Kwanza tunataka Watanzania wajue mambo haya yanatokea ni kwa sababu ya ukatili ambao umekithiri katika jamii yetu. Na ziara kabisa ya kwenda kumfikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu moja ya sehemu ambapo limejitokeza hili jambo hili ni katika mkoa wetu wa Njombe pia. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa jitihada hizo ambazo amezifanya. Kwa hiyo sisi kiongozi yoyote ile wa serikali atakayesimama kuungana na sisi kutokomeza, kuupinga na kuutokomeza ukatili katika jamii yetu, sisi tunaungana naye kwa mikono yote miwili. Nimeusoma waraka na ninamuunga mkono na tunampongeza sana.
Siku chache zilizopita, mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka alisikika akikemea vikali juu ya matukio ya mauaji na vitendo vya kikatili ndani ya mkoa huu.
Kuhusu matukio haya yanayofedhehesha ubinadamu, yanayofedhehesha mkoa wetu, yanayoondosha haki ya mtu, utu wa mtu, tuyazungumze. Ni matukio ambayo tiba yake yanahitaji sisi kama jamii Kila mmoja kwenye nafasi yake, whether ni ya uongozi au ni ya mazingira aliyopo, hili jambo lizungumzwe kwa uzito mkubwa. Hatuwezi kuwa na mkoa ambao watu hawajui kesho wataamka wasome tukio lipi. Unaamka unaona mitandaoni mwanamke kakata mwanaume sehemu za siri.
Kituo hiki kimezungumza na wananchi mbalimbali ndani ya mkoa wa Njombe akiwemo Helman Kabelege ambao wameeleza namna matukio ya mauaji na ukatili yanavyowatia hofu, huku wakitaka serikali kuwapa mrejesho baada ya kuwakamata wahalifu wa matukio ya ukatili na mauaji ndani ya mkoa wa Njombe.
Karibu taifa zima linahangaika, ni kwamba kwanza tunataka tujue serikali imewakamata wale walioleta uhalifu, imewatesa kiasi gani, wakatoa sababu zipi? Sababu ambazo tumesikia ni kwamba kwa sababu ya waganga wa jadi.
Tupa wasiwasi kwa sababu vyombo husika kama polisi ambayo tunaitegemea na ambayo kwamba mkuu wa mkoa ndio amiri jeshi ndio tunayemtegemea anayetulinda sisi wananchi. Sasa kama hawa chombo nani cha ulinzi kinashika mtuhumiwa anapelekwa huko alafu majibu hayarudi, ndicho kinachotupa wasiwasi na kinachotupa hofu, na baadaye tunaliza kwamba labda hili tendo liendelee basi.
Mtazamaji wa TVE, mkoa wa Njombe kama ilivyo kwa mikoa mingine Tanzania ni miongoni mwa mkoa ambao unakumbwa na ukatili wa kijinsia lakini na mauaji mbalimbali. Kufuatia changamoto hiyo, mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ameweza kuandika waraka maalum kwa wananchi wa mkoa wa Njombe juu ya kusisitiza umuhimu wa kupinga vitendo hivi vya ukatili ndani ya mkoa wa Njombe. TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Asante sana Ibrahim Mlele na taarifa hiyo. Mamlaka ya kudhibiti usafiri ardhini LATRA imebainisha kuwa changamoto za ajali ambazo zimetokea mfululizo hivi karibuni zimechangiwa na uzembe na uchovu wa madereva, huku mamlaka hiyo ikitangaza kuanzisha mfumo wa vidhibiti mwendo kwa malori kuanzia mwezi Januari mwakani. Taarifa ya Goodluck Msola.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA CPA Habibu Suluo amesema kutokana na changamoto hiyo katika kipindi hiki wanajipanga kuanzisha mpango maalum wa kufunga kamera katika mabasi, huku akitolea ufafanuzi hatua wanazozichukua ili kukabiliana na tatizo la upandaji holela wa nauli.
Ya jumla watu kama 33 ndani ya muda mfupi wamepoteza maisha. Sasa hatukubali, sisi tunataka tujue anayepoteza maisha ni nani, ili kama kuna huduma za bima afidiwe. Sasa mwambie mkurugenzi tutemee na inki padi. Ukaguzi wetu sasa uwe ukifika kwenye basi orodhesha majina, msiti ya kwanza andika jina lako, weka alama ya dole gumba. Sasa tukukuta wewe Mtanzania ndio umetudanganya. Hii tutakwenda kuskani tuone wewe ulitudanganya au mwenye gari. Kwa sababu wewe mwenyewe unatudanganya, jina sio la kwako. Umechukua tiketi haina jina lako. Tungeamua wote tunasimama hatukubali mpaka majina yetu kamili yaingie. Ingesaidia sana. Lakini sasa wengine wanakubali, wengine wanakubali. Lazima tuwe na msimamo mmoja. Maisha yetu yana thamani. Hakuna mbadala wa maisha, uhai wa mtu.
Kuhusu tathmini ya mwaka katika sekta ya usafirishaji hususan wa mabasi, LATRA kupitia kwa mkurugenzi wake wa udhibiti barabara DCP Johansen Kahatano amesema mwaka huu umekuwa mwaka wenye mafanikio licha ya kuwa na dosari ndogondogo za ajali ambazo hata hivyo uchunguzi umebaini zinatokana na uchovu pamoja na uzembe.
Pili, kuhusu swala la ajali, ni kweli tumekuwa matukio makubwa ya ajali hasa mwezi wa 12, kitu ambacho sio cha kawaida. Lakini ukiangalia karibu magari yote yaliyotokea, ilitokea tarehe 3 kule Karagwe, ni lori lilifeli brake kaparamia magari mengine ambayo yalikuwa barabarani na kusababisha madhara. Hiyo tarehe 17 vile vile ni lori ambalo lilikuwa linasafiri, dereva ama overtake kwa umbali mrefu kutana na coaster, ameleta madhara. Hii ya tatu ya juzi tarehe 21 kutoka kule Biharamulo Kagera pia nao ni hivyo hivyo, dereva alisimama kwenye mlima akashindwa kuondoka, gari ikarudi nyuma. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna element ya uzembe kwenye madereva haya.
Akizungumza kwa niaba ya abiria, mwakilishi wa watumiaji wa barabara kutoka LATRA CCC Daudi S. Daudi amesema abiria wana nafasi kubwa kuwa wachukulia hatua kwa madereva wazembe ambao watabainika kukiuka sheria za usalama barabarani kwa kuwaripoti kwa mamlaka husika.
Tunapoelekea mwisho wa mwaka, na sisi tunaifahamu haya mazingira kwamba kuna uhitaji mkubwa sana wa usafiri. Kama LATRA CCC tuliweza kuongea kwanza na wananchi na wadau wote Tarehe 19, na tuliwaeleza yale yanayotegemewa ikiwa ni pamoja na kupanga ratiba zao za usafiri mapema, kujaribu kuangalia taarifa za usafiri zilivyo, kuzifahamu nauli, zaidi ya hayo kukata tiketi mtandao, kuweka taarifa zao sahihi. Lakini pia tulikuwa tukiwaambia kwamba kuna umuhimu wa kufanya mawasiliano pale ambapo wanapoona huduma inawalakini, na tukawa tunatoa namba zetu za mawasiliano ambayo ni 0800 11 10 80. Hii ni namba ya bure ambayo mtu akipiga atapata mawasiliano kwa upande wetu sisi kama LATRA CCC. Zipo pia hizo kwa ajili ya upande wa mdhibiti ambaye ni LATRA, pia jeshi la polisi pia walitoa za kwao. Hasa kwanza kwa upande wa wenzetu ambao wamepata ajali ambazo zimetokea, kuanzia ile ajali moja iliyotokea tarehe 18 usiku, na kuna nyingine imetokea juzi, na kuna nyingine ya gari binafsi pia imetokea. Kwanza tunawapa pole waliopatwa na madhila yale ya ajali. Tunawatakia wale majeruhi wapate kupata afya njema mapema.
Ni Goodluck Msola na taarifa hiyo. Wananchi wa kijiji cha Ng'ombo, wilaya Malinyi, mkoani Morogoro wameshaanza kuhama kwa hiari katika eneo la pori la akiba la Kilombero, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la serikali kuwataka kuhama katika pori hilo ili kurudisha wanyama waliokuwa wanapatikana hapo awali. Mwanahabari wetu Shukuru Materu ameandaa taarifa.
Shughuli za kuhama kwa wananchi katika pori la akiba la Kilombero zinaendelea, ambapo ni takribani kaya 1056 zinatakiwa kuhama katika eneo hilo, huku wananchi wakaishukuru serikali kwa kuwawezesha kuhama.
Namshukuru sana Mama Samia kwa huruma yake na upendo alionao, kwa sababu sisi wananchi wa hapa Ngombo mwanzo tulikuwa tunaelewa, tulikuwa tunajua kabisa kwamba kama tunanyanyasika, lakini kumbe mama mwenye huruma, tumeshaelewa kwamba hapa ni hifadhi na sisi tunahama kwa hiari, tunalipwa hela zetu. Mimi niliyoko hapa nimeshaanza kuhamisha vitu vyangu na vinaenda sehemu nyingine.
Nimeamua kuondoka kwa sababu serikali imekwisha nilipa haki stahili zangu mimi pamoja na wenzangu, lakini mimi mwenyewe nimeona ni vizuri sasa nikaamua kuondoka, kuvunja nyumba zangu, nikaenda maeneo ambayo tayari ndio nimeandaa sasa kwa ajili ya kwenda kuishi huko.
Kamishna mwandamizi msaidizi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, Kamanda Mhifadhi Nyanda za Juu Kusini Joas Makwati pamoja na afisa maliasili mkoa wa Morogoro Joseph Chua wakabainisha namna mwitiko wa wananchi kuhama katika eneo hilo ulivyo.
Kwa asilimia kubwa, na mwitikio umekuwa ni mkubwa sana baada ya serikali kuweza kuwalipa wananchi. Baada ya kupokea malipo yao, wanaendelea kutoa mali kwenye nyumba zao, vikiwemo vitu vya ndani pamoja na mazao. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya siku 3 mpaka 5 wananchi wote watakuwa wameondoka katika hiki kijiji, ambapo sasa shughuli za uhifadhi zitachukua nafasi yake kwa ajili ya kuhifadhi ile eneo ambalo limezungukwa na mito mikubwa miwili na kubaki kuwa kama kisiwa, na ambayo imekuwa ni hatarishi pia kwa wananchi kuendelea kuishi katika maeneo haya.
Mwaka huu tuko kwenye kutekeleza zoezi hili na namshukuru Mungu, zoezi linaendelea vizuri, watu wako na amani na wamejiandaa siku nyingi kwenda kuhamia sehemu ambao wameichagua. Zaidi ya yote, watu wanamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hawakuamini kwamba wangelipwa, na sio kulipwa tu, pia hawakuamini wangelipwa kwa haraka hivyo.
Shukuru Materu, TVE, Morogoro.
Asante sana Shukuru Materu na taarifa hiyo. Wakazi wa mtaa wa Nyanza, eneo la Kagera, kata ya Kalangalala, wilayani Geita wamelalamikia uwepo wa nyani ambao wamekuwa wakisababisha usumbufu, kuharibu mazao na vitu vya ndani. Taarifa tuungane na Joel Maduka.
TV Habari imetembelea mtaani hapo na kushuhudia uwepo wa nyani hao ambao wamekuwa tatizo kubwa kwa wananchi. Wakizungumza na waandishi wa habari, wananchi hao wameelezea changamoto wanazokumbana nazo kutokana na nyani hao, huku wakidai wanashindwa kuwadhibiti kutokana na kuwa nyani ni miongoni mwa nyara za serikali.
Watu wa makazi ya Kagera tunashindwa kulima, unashindwa kuacha hata mtoto nyumbani kwako. Lese mfano, mimi hapa nimefuga mbwa. Mbwa alijifungua mwaka jana, lakini mtoto mmoja wa mbwa alimuua kwa sababu mchana wale mbwa na watu wadogo wadogo na waacha nje, tunawapa maziwa nini. Kwa walipoingia mle ndani wakakutana na mbwa, mbwa akabweka, wakamshika, wakanyonga, wakakimbia naye. Lakini wanabeba masufuria yenye ukoko wa wali.
Wanabeba masufuria yenye ukoko wa ugali. Lakini mbali ya hivyo, kila wanachokuta ndani ya karo lako la kuoshea vyombo wanabeba.
Zinakula yani kama mimi ni muhanga nilikuwa na mbuzi, yani kuna siku zikanilia, yani mpaka mbuzi 10 sasa zinakulaga hizi nyani. Kwa hiyo na mimi ni muhanga katika wakazi wa mtaa wa Nyanza.
Tunaomba serikali ya huyu mama nafikiri ni sikivu na iko kazini, tunaomba basi ifanye kazi huku, waje watuondolee hawa nyani. Uwezekano huo upo, ila hawataki tu kujali kwa sababu kilio ni cha muda mrefu.
Mwenyekiti wa mtaa wa Nyanza Deogratias Kaziri amesema kero ya nyani imekuwa ya muda mrefu na kupitia nafasi yake ametoa wito kwa mamlaka husika kushughulikia swala hilo mara moja.
Siku nyingi wa kuzaliwa mtaa huu nyani wamekuwa ni tatizo, na nyani hawa nadhani serikali ili iweze kukabiliana nao inabidi kwanza itafute sababu wametokea wapi, chanzo ni nini. Kwa kutazama juu juu, yani kwa kutofanya utafiti wa hali ya juu wa kina kabisa, kwa kuangalia zaidi, nyani hawa wamesababishwa na shughuli zinazoendelea kufanyika za kibinadamu. Sasa wanapoingia ndani ya majumba ya watu, wakikuta mtoto kama wakubwa hawapo, maana yake tutakachokiona baadaye ni madhara makubwa sana. Tunaomba serikali iingilie kati, ije ihangaike na hawa nyani na wahakikishe kabisa nyani hawa wanatoweka.
Afisa mifugo wa manispaa ya Geita Lee Kiangara ameweka wazi kuwa juhudi za kuondoa nyani hao kutokana na maeneo hayo tayari zimeanza kwa taratibu za kuwavuna na kuwahamisha.
Na kote huko tumezunguka na tumekamata idadi kubwa ya nyani, kwa sababu awamu ya kwanza tukamata 96 tukapeleka. Awamu hii ya pili tulipeleka nyani 23 na jana tumepeleka nyani 44. Kwa hiyo jumla tumeshapeleka nyani 163.
Mtazamaji wa TV Habari, eneo hili ndilo ambapo nyani hawa wamekuwa wakiweka makazi, ambapo wamekuwa wakitoka katika eneo hili na kuelekea kwenye makazi ya wananchi na kusababisha athari kadha wa kadha, ikiwemo wananchi kupoteza vyakula, lakini wengine kuendelea kuishi kwa wasiwasi. Nikiripotia luninga ya TVE kutoka hapa mkoani Geita, mimi ninaitwa Joel Maduka.
Shukran sana Joel Maduka na taarifa hiyo. Mchakato wa uchaguzi wa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema umeendelea kushika kasi, huku baadhi ya wagombea wakitangaza nia za kuwania nafasi mbalimbali za uongozi sanjari na kuonyesha kuridhishwa na mchakato wa uchaguzi unaoendelea ndani ya chama hicho. Goodluck Msola ana undani wa taarifa hii.
Mmoja wa watiania ni Celestine Simba, kada wa Chadema ambaye ameshawahi kushika nafasi mbalimbali katika chama hicho. Ametangaza kuwania nafasi ya wenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA, huku akitangaza vipaumbele vyake 12 ikiwemo kujenga upya baraza hilo.
Nataka kufanya nini nikiwa mwenyekiti wa BAWACHA Taifa? Nini nataka kufanya? Kuna mambo mengi, lakini nina vipaumbele 12 ambavyo natamani kuvifanya nikipata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa BAWACHA Taifa. Endapo nitachaguliwa kuwa mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, ninapanga kutekeleza yafuatayo. Mosi, kuimarisha muundo wa baraza. Nitahakikisha tunaimarisha muundo wa baraza ili kuwa na baraza lililojipanga vizuri na lenye uwezo wa kushiriki na kuleta ushirikiano wenye tija katika kila ngazi. Aidha, nitajenga mshikamano kupitia mikutano, mafunzo na ushirikiano wa ndani. Mitandao ya kijamii na teknolojia ya kisasa itatumika kuwafikia wanawake wa maeneo yote nchini. Pili, kuwawezesha wanawake kiuchumi. Nitashirikiana na wadau mbalimbali kuanzisha programu kuwajengea uwezo wanawake kiuchumi. Tutazindua programu za kiuchumi kupitia BAWACHA.
Kuhusu kinachoendelea Chadema, Bi Simba amewataka wanachama wa Chadema kuendelea kufuatilia na kushiriki katika uchaguzi wa ndani ya chama hicho kwa kuwania nafasi, huku akiwataka wafuasi na wagombea kubakiza akiba ya maneno pamoja na kulinda chama hicho baada ya uchaguzi.
Namna ambavyo mchakato wa uchaguzi ndani ya chama, nimeridhishwa na mchakato wa uchaguzi unaoendelea ndani ya chama chetu. Lakini ujumbe kwa wanachama wenzangu, kama swali lako umesema, si ndio? Nini ujumbe wangu? Ujumbe wangu ni kwamba wanachama, huu ni wakati wa uchaguzi. Wakati wa uchaguzi kuna kampeni. Unaweza ukampenda huyu na usimpende yule. Sio kwa sababu unamchukia, una sababu za kumpenda huyu na una sababu za kutompenda huyu.
Hata hivyo, amesema endapo atapata nafasi ya kuongoza baraza hilo, masuala mengine atakayoyaangazia ni kuwainua kiuchumi na kuimarisha katika karama ya uongozi kwa wanawake wa Chadema ili kuwasaidia kusimama katika ngazi mbalimbali za uongozi.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imebainisha kuwa itaongeza nguvu na jitihada zaidi ikiwa ni pamoja na kuimarisha uhusiano wake na wafanyabiashara wadogo na wakubwa nchini, lengo likiwa ni kusaidia watambue wajibu wao wa ulipaji kodi bila kushurutishwa. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Chanzo kikuu na kinachoaminika cha mapato ya serikali yoyote ile duniani ni kodi.
Kamishna wa kodi za ndani Bwana Alfred Mregi akizungumza na wafanyabiashara hapa mkoani Mara anasema kuwa kujenga uhusiano imara na wenye tija utawezesha kwa kiwango kikubwa kuondoa tabia ya baadhi ya wafanyabiashara kukwepa kulipa kodi.
Taifa hili halijengwi na wageni, ni la kwetu. Kwa hiyo tunalijenga sisi wenyewe. Tunalijengaje? Chanzo kikuu na kinachoaminika cha mapato ya serikali yoyote ile duniani ni kodi. Kwa hiyo tukihamasika kulipa kodi kwa wakati na kwa usahihi wake pasipo kusukumwa, ndipo tunapoweza kulijenga taifa letu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo niwatie hamasa, pamoja na kwamba mmefanya mambo mazuri katika miezi mitano na mmefanya mambo mazuri miaka yote iliyopita, basi na mwaka huu wa fedha tunaoenda nao, basi tukafanye vivyo hivyo ili tuweze kujenga uwezo wa nchi kujitegemea yenyewe.
Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara wanatumia fursa hii kuishauri mamlaka ya mapato nchini kuweka mifumo bora ya ulipaji kodi kwa wafanyabiashara.
Tungefanya utaratibu kwamba kila mwisho wa mwezi au kabla kidogo hata siku mbili tunakuja tunatuletea nini ile control number, tunalipa kwa muda huo, kuliko unaweza ukakuta labda siku 10 anakuja kuchukua leta control number, unaona, kwa sababu hizi hela ni za mzunguko, zinazunguka. Unaweza kukuta umeshanunua mali, sababu umemkata mteja, hela umebaki nazo, huwezi ukaziweka kwa sababu hapa ni mzunguko. Huwezi mteja amefika hapa, wewe bado hujaenda benki, mteja anahitaji hela hapa, ukasema hizi niziache kwanza ni za TRA. Una maana mteja huyu utafanyaje? Utampoteza.
Kazi ya biashara ni kazi ngumu, lakini kwa namna mnavyoenda hivi, kiukweli binafsi mimi nimefarijika sana, na napenda kuwahakikishia tutaendelea kushirikiana zaidi.
Tunashukuru sana, karibu sana. Tutafanyia kazi maneno yako yote, tutalipa kodi kwa muda, tutalipa kinachostahiki ili wananchi wengine wapate huduma stahiki kutokana na kodi zetu.
Adam Kadutu, TVE Habari, Mara.
Asante sana Adam Kadutu na taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni TV Habari, mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wakuu wa mikoa na wilaya wakumbushwa kuhakikisha utaratibu wa usambazaji mbolea za ruzuku unazingatiwa.